Yes, karibu mwanamichezo. Ni mara baada ya Dar es Salaam Young Africa kuchaguliwa kuwania katika timu 10 bora barani Afrika kwa maana ya Club of the Year kutokana na msimu bora waliokuwa nao kwa msimu uliopita wa 2022 2023 ambapo walifanikiwa kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na wakapoteza kwa kanuni ya bao la ugenini. Na leo mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema ni rahisi sana Young Africa kupita katika tundu la sindano kuliko Yanga kushinda hii tuzo. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema ni rahisi sana Ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko Young Africa kushinda hii tuzo ya Club of the Year za wanaume kwa msimu 2022 2023. Timu ambazo zinawania tuzo hiyo yupo CR Belouizdad, USM Alger ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu uliopita, ASEC Mimosas, Ahli mabingwa wa klabu bingwa kwa msimu uliopita, Raja Casablanca, Wydad Athletic Club, Mamelodi Sundowns, Marumo Gallants, Esperance de Tunis na Young Africa. Lakini cha ajabu zaidi ni watu wameediti, wamemtoa Esperance de Tunis na wamemweka Simba Sport Club kutoka Tanzania na kuifanya Tanzania kuingiza timu mbili. Hii itakuwa ni uongo. Nafasi ya Simba ambayo hii picha inaonyesha yupo Esperance de Tunis. Young Africa ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo imechaguliwa kuwania katika tuzo hizi ambazo zitatolewa Disemba 11 ambapo CAF wameziteua timu hizo bora. Na katika michuano ya African Football League jana, Mamelodi wamewaondosha Al Ahly na Wydad wakamwondosha Esperance de Tunis. Finali ya AFL itachezwa Mamelodi Sundowns na Wydad Athletic Club. Mabingwa wapya watajulikana baada ya fainali hiyo kutamatika. Lakini mzee wa Kaliua amegusia kusema kwamba Yanga ni ngumu kupita katika tuzo hizi na kuweza kutoa tuzo hilo, kama ambavyo Ngamia atapata wakati mgumu na itakuwa rahisi kwake kupenya katika tundu la sindano. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar? Asante na bye bye.